Lilivyoandikwa, wote mwanamume na mwanamke waliumbwa kwa mfano wa nani? Bwana asifiwe sana. Akawabariki Mungu na kuwaambia, sikilizeni, God blessed man and commanded them, zaeni mkaongezeke, kuzalisha. Umeelewa hiyo point eh? Zaeni mkafanye nini? Mkaongezeke. Maana yake ni point ya multiplication, yani ni reproduction and multiplication, ni kuzalisha na kuongezeka. Ndio jukumu la kwanza. Sasa hapa sikiliza, mkaijaze nchi na kuimiliki. Hapa anaposema zaeni mkaongezeke, wewe usije ukakoi ukaweka point ya kwamba anazungumzia kuzaa mtoto, kuzaa Juma, kuzaa Asha tu. Hiyo ni context number one. Hapa context namba pili, hapa anaposema zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kuijaza nchi, hatuijazi nchi tu kwa maana ya watu, tunaijaza nchi kwa maana ya kupaki magari, tunaijaza nchi kwa maana ya kuweka majumba, tunaijaza nchi kwa maana ya kulima mashamba, tunaijaza nchi kwa maana ya kuweka mifugo. Yani maana yake tunaziba space isionekane space yoyote. Maana yake ndio point ya multiplication. Bwana asifiwe sana. Maana yake kusiwa na space yoyote. Sasa wewe unafikiri sisi unadhani alisema kwamba twende tukazaliane, unadhani ni maana hiyo moja tu kwamba tukazaliane, kwenu watoke 30, mama yako azae 30, tupangane itoke familia watu wengine nao tena wazae 40, wapangane. Unadhani ilikuwa ni hiyo point? No, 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 sio hiyo point. Halo, Bwana asifiwe sana. Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nini? Nchi.